Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto akiwa zake Dubai, akiwa zake kwenye moja ya msikiti mkubwa sana ambao unapatikana huko Dubai, Abu Dhabi, moja ya msikiti ambao unajulikana sana, ni msikiti mkubwa sana ambao unapatikana huko Dubai, msikiti wa Abu Dhabi. Lakini Hamisa Mobetto baada ya kuposti picha hizo, nadhani jana alikuwa ameenda kuswali hapo, ameposti picha kabisa akiwa msikitini kabisa hapa, nadhani unazitazama picha hizo. Lakini alikuja akaandika moja ya caption akasema ya kwamba hakika na thabili huja urahisi, hakika na sabeli huja urahisi. Lakini hakuishia kuposti kuandika caption hiyo, akaja akaandika tena caption nyingine ambayo ilikuwa inasema kwamba siku moja nitakuwa na kila kitu niliomba na amini kweli. Akaweka emoji za makopakopa, yani siku moja, one day atamiliki kila kitu ambacho alikiomba. Hiyo siku ya jana kwenye msikiti huo wa Abu Dhabi, anakuambia siku moja nitakuwa na kila kitu nilichoomba na ninaamini vitu hivyo vitatokea. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu humpa mja kila ambacho anakiomba. Kwa hiyo Hamisa mwana wa Mobetto anaamini alivyoviomba Mwenyezi Mungu atampatia. Mwenyezi Mungu sio mchoyo jamani, kama ilivyo kwa wanadamu. Wanadamu unaweza ukamuomba na akawa na uwezo wa kukupa lakini asikupatie, lakini Mungu ana uwezo wa kila kitu na ukimuomba hukupatia. Japo anaweza kukupatia kwa kuchelewa, lakini atakupatia tu. Mwenyezi Mungu wetu ni mwaminifu sana. Hamisa Mobetto anasema kwamba siku moja anaamini ya kwamba atamiliki kila kitu ambacho aliomba. Sasa maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana baada ya Hamisa Mobetto kuposti picha hizo na kuandika caption hiyo ya kibabe sana. Lakini huyu hapa Sama Magoli, Samata kama Samata, akaweka emoji za kushukuru tu akasema ni kweli hiyo. Lakini Hamisa Mobetto akamtagi Sama Magoli akasema, akaweka emoji za makopakopa. Lakini Haji wa Manara, rafiki kipenzi kabisa wa Hamisa, akasema mashallah, akaweka emoji za makopa, akaweka emoji za kushukuru. Hamisa akamtagi akisema alhamdulillah, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kushukuru. Tanasha Donna Oketch, da Tanasha Donna Oketch, habibi habibi, akaweka emoji za makopakopa jamani. Lakini huyu akasema mashallah jamani, hey, nyie si wake wenza kabisa. Lakini huyu akasema we na wewe wacha umbea wako, wakiwa wake wenza, kwa hiyo wewe naye acha umbea wako. Kwa hiyo wakiwa wake wenza wafanye nini? Kwani uke wenza ni ugomvi jamani? Hamisa Mobetto akamtagi Tanasha Donna Oketch akasema my love, my love, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akasema mashallah, bismillah, mashallah. Lakini huyu hapa alhamdulillah madha. Mama Mobetto alisema bismillah mashallah, akaweka emoji za makopakopa. Mama wa mzaa chema huyo, mama mzaa mtoto mzuri sana huyo. Hamisa Mobetto alikomenti Hamisa Mobetto mtoto mzuri, na yeye akakomea akamtaji mama yake akasema alhamdulillah mazaa, akaweka emoji za makopakopa. Muna Walavu akaweka emoji za makopakopa akasema kwamba kivutio cha nchi jamani. Lakini huyu hapa akasema hii Zala luke. Lakini huyu hapa God bless you look beautiful. Lakini huyu hapa akasema nyie njooni muone uzao wangu jamani. Lakini huyu akasema kwamba mbona kuna hicho kidirisha cha pili kutoka mwisho naona kivuli cha Rick Ross we. Ile kidirisha cha pili kutoka mwisho unaambiwa anaonekana Rick Ross.
Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema Rick Ross kafata nini msikitini? Hapo ni msikitini, ila Hamisa akapiga picha kwa nje jamani. Lakini yeye akasema mashallah, ala kufanyie uwezo wenye kuvaa hivyo siku zote, umependeza sana. Mwenyezi Mungu amfanyie dua hiyo, wanakuombea wadau wako endelee kuvaa hivyo because umependeza sana. Bismillahi, mashallah, mashallah. Nyie hakuna mwanamke anayevaa star asipendeze jamani. Lakini huyu akasema kwamba Mobeto kama Mobeto jamani. Mobeto kama Mobeto jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nakupenda bure, nakupenda sana, nakupenda sana, I love you so much. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Kama haitoshi, dondosha komenti yako hapo chini. Uwe mwanafamilia wa Safi Online, utatisha kinoma noma kama utasubscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.